Zenu. Naweza sema ya kwamba I'm not worthy at all at all. Lakini kwa rehema za Mungu nimepata hii nafasi kusimama mbele za Mungu na mbele zenu. Kwanza nashukuru viongozi wetu wote akina Dadi na Pastor Charity in the absentia, Pastor Juma, Pastor Monica. Nashukuru sana elders, nashukuru sana kwa nafasi hii nimepatiwa. Ninajua ya kwamba nikilinganishwa na wao niko chini kabisa. Bwana asifiwe. Lakini kwa ajili ya rehema za Mungu nimepewa hii nafasi, na ni ombi langu Mungu akatupatie mbingu zilizo wazi. Siwezi nikasema ya kwamba nimehitimu, lakini naomba Mungu atuhudumie anaponihudumia pia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia kanisa. Bwana asifiwe. Haya. Tumekuwa tukihudumiwa kuhusu kupanua mipaka yetu, kuongeza our tents, kufanya hizo zote in the book of Isaiah 54, na I think nitaendelea na hapo hapo. Lakini kabla sijafika mahali hapo, yani topic yenye niko nayo inahudumu, inahusiana na hiyo mambo ya kupanua mipaka yetu, kuandaa mioyo yetu ili tukaweze kupanuka. Bwana asifiwe. Ili tukaweze kuongezeka. Na ninaposema Bwana asifiwe, tafadhali naomba munijibu, si ndio? Mkubaliane na mimi, kwa sababu hatuwezi, Biblia inasema ya kwamba hatuwezi, wawili hawawezi wakaenda pamoja pasipo makubaliano. Kwa hivyo tuko hapa tunakubaliana, mimi na wewe tukubaliane ya kwamba tuko na target moja ya kukubaliana kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na my topic ambayo ninahudumu siku ya leo ni enemies within. Bwana asifiwe. Adui ambaye ako inside, enemy within ama enemies within. Na kabla ya yote naomba nitasaidiwa kusoma Biblia Mama Elder Juma na wengine wenye watakuwa ready. Mtu anifungulie the book of Nehemiah chapter 9 verse, naweza soma 1 and 2. Kabla hatujaenda ndani ya who are enemies ama enemies ni kina nani, tumekuwa tukihudumiwa mahali hapa kuhusu foreigners. Kuna siku tulitajiwa kuhusu wageni. Bwana asifiwe. Foreigners tunajua kwamba ni wageni. Wageni wanaweza kuwa wa aina tofauti tofauti. Kuna wageni ambao tunajua ni wageni wazuri kama wale Abrahamu alikaribisha na akawa na baraka. Lakini kuna aina nyingine ya wageni, kama hatuko makini, wanaweza tuondoa katika uwepo wa Mungu. Aya, tunasoma the book of Nehemiah chapter 2, chapter 9. I think umefika hapo, unaweza soma chapter 9 verse 2. Mwenye amefika, Nehemiah chapter 9 verse 2.
Then those of Israelite lineage separated themselves from all foreigners, and they stood and confessed their sins and the iniquities of their fathers.
Haleluya. Naomba nikusaidie na hii usome nayo.
Inasema, then those of Israelite lineage separated themselves from all foreigners, and they stood and confessed their sins and the iniquities of their fathers.
Asante. Tumesikia Biblia imesema ya kwamba wale ambao walikuwa ni wa uzao wa Israeli wakasimama wakajitenga na wageni na wakatubu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ya kwamba wale ambao walikuwa ni wa uzao wa Israeli, tukiwa katika hii journey ya wokovu, Mungu ametuita, amekuita wewe, ameniita mimi, na ametutenganisha na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile kikundi ambacho ametutenganisha nacho, na Katika nyumba hii ambayo ni mahali pa kuabudia. Na si hapa peke yake, tunajua ya kwamba Kristo ako na mwili ambao uko na viungo tofauti tofauti. Kuna baadhi ya mashirika mengine ambao watu wamekusanyika wakati kama huu wameitwa pale. Bwana asifiwe. Na tunajua ya kwamba Biblia inatuambia kwamba mwili wa Kristo uko na viungo tofauti tofauti. Kazi ya mkono ni tofauti na kazi ya mguu, kazi ya kichwa ni tofauti na kazi ya mdomo, na kila kiungo kiko na sehemu yake. Kwa hivyo tunapokusanyishwa mahali hapa, sisi tumeitwa kama kiungo fulani cha mwili wa Kristo, na wale ambao wako deliverance na kwingine pia ni kiungo kingine cha mwili wa Kristo. Na tunaona ya kwamba kwa hao wote Mungu ametuita na akatuagiza tujitenge na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tumetenganishwa na wengine, jinsi na vile wana wa Israeli walijitenga na wageni, na hao wageni ambao Waisraeli walijitenga nao ndio tunataka tuangalie ni wageni wa aina gani ambao tunafaa tujitenge nao katika hii safari ya wokovu, ili tuweze kupanuka katika maisha yetu ya kiroho. Bwana asifiwe. Tunafaa tuangalie sisi ambao tumeitwa wageni wa aina gani tunafaa tujitenge nao ili tukaweze kumpendeza Mungu, ili tukaweze kutimiza mwito ambao tumeitwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wageni tafadhali, nimesema nikisema Bwana Yesu asifiwe usitoke, sema tu amina. Sijui kama nilijifanya introduction kwanza. Naitwa Sipora sababu naona tu naitwa Sipora na nimeokoka, si ndio? Si mnanijua? Haya, sasa tuendelee. Nikisema Bwana asifiwe, tafadhali mnanijibu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mgeni wa kwanza ambao tunaangalia, na kabla sijaanza na mgeni wa kwanza, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri waliandamana na kuna wale baadhi ya wa Egyptians ambao waliona matendo ambayo yametendwa ama yale matendo yalitendeka pale nchi ya Misri, na wakarealize huyu Mungu ambaye hawa wanaabudu si Mungu wa kawaida, si kama ile miungu ambayo sisi wa Misri tunaomba. Na kwa hivyo kuna wale ambao waliamua wakaandamana na wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, na wakatoka Misri wakavuka bahari ya Shamu, na sasa wako jangwani. Bwana asifiwe. Na pale tunajua kwamba dhambi zilitendeka nyingi, wale wa Misri wakaanza kuincite Waisraeli, afadhali turudi, Musa amepotea, sijui nini nini, mambo mengi. Na in the process of time waliendelea tu na wakaingia pia in the promised land, katika nchi ya ahadi, na visasi vya wale wageni wako na wao katika nchi ya ahadi sasa. Na ndio tunaona ya kwamba sasa kuna mahali ilifika wakatenda dhambi na Mungu sasa akawarejelea, wakaona ya kwamba wana wa Israeli wakajitenga sasa na wale wageni waliokuwa wa nchi ya Kanaan, waliokuwa wa nchi ya Misri, na wakaanza kuomba. Sasa tunataka tuangalie baadhi ya wageni ambao tuko nao. Tumeitwa kama Wakristo na tunajua ya kwamba katika huu mwito mimi na wewe vile tumeitwa, kuna mambo mengi yanatokea katika mwito wa Ukristo. Bwana asifiwe. Mgeni wa kwanza ambaye nimeweka ni vidonda, wounds. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako kidonda. Na hii kidonda nataka tuongee kuihusu, si kidonda unaumia kwa mwili ambacho kinaonekana. There are inner wounds ambazo ziko ndani ya mioyo yetu, ambazo zinatuzuia kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Hizi vidonda, kuna msemo nasikiaga ikisema ya kwamba a wounded person will always wound. Si hivyo? A wounded person will always do what? Mtu anaye na kidonda atafanya nini? Atasababisha wengine wawe na vidonda. Bwana asifiwe. Na kabla sijaendelea, nataka kuongea, hii ni baadhi, ni kama my testimony. Hii ni ya kwangu. Wakati niliambiwa nihudumu, niliketi nikasema I should, wacha.
Katika maisha. Bwana asifiwe. Na nikafikiri nikikwambia ushuhuda wangu, maybe unaweza kuwa unapitia the same thing ambayo nimepitia, na ninapoongea maybe itakusaidia. Kwa hivyo kidonda, nikiongea kidonda nasema spiritual wound, ile kidonda ambayo iko ndani ya moyo ambayo haionekani. Mtu anapokuwa na kidonda hawezi, Roho Mtakatifu hawezi akaingia ndani yake, hawezi akampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na most of the times inasababisha vikwazo vionekane kwa sababu ya the pain ambayo inasababishwa na ile kidonda. Unajua kidonda ya kawaida inapokuwa katika mwili wa mtu inamuumiza, na isiposhughulikiwa inaweza develop into cancer. Bwana asifiwe. Inaweza geuka iwe kidonda kichafu ama kibaya ambacho kinaweza kinachoweza sababisha maisha ya yule mtu kupotea, kuangamia. Kidonda ambacho kiko katika moyo wa mwanadamu, usipokishughulikia kinaweza kukusababisha uangamie. Bwana asifiwe. Spiritually na physically. Kwa sababu spiritually itakusababisha ukosane na Mungu, uwe mtu ambaye hauwezi ukamtukuza Mungu, Roho Mtakatifu hawezi akapatikana ndani yako, na katika maisha ya kawaida unashikwa na magonjwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema in the book of Isaiah 61 ya kwamba Roho wa Mungu, naomba msomaji awe tayari kusoma 61 verse 3 hapo hivyo inasema ya kwamba Roho wa Mungu, ukianzia verse 1 inaongea kuhusu vile Roho wa Mungu juu yangu amenitia mafuta. Sister Rida, tusome verse 3 tusikie vile Mungu anavyoshughulikia vidonda katika maisha yetu.
Inasema, ukianzia verse 3,
Yes.
to console those who mourn in Zion, to give them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness, that they may be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he may be glorified.
Amen. Tunaona ya kwamba hii andiko inasema ya kwamba Mungu yu tayari kutuweka mafuta ya furaha. Na unaona, usipoamua wewe mwenyewe ujitenge na ule uchungu, usipoamua Roho wa Mungu akumiminikie ndani yako aondoe yale mauchungu ambayo uko nayo, Roho wa Mungu hawezi akakulazimisha. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu hatalazimisha yeyote yule. Japokuwa tumeitwa tumeokoka, hakuna siku Roho Mtakatifu atakuja kujisukumia kwa mtu kama hauna tamaa na yeye. Biblia inasema ya kwamba anapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watapatikana kwake. Hii ni the book of Proverbs. Lakini itabidi ukusurie, you purpose in your heart ya kwamba nimepitia uchungu, nimeumia, nimeumizwa. Ni mimi sasa nitaamua ya kwamba niachane na ile uchungu na nimpokee Roho wa Mungu anihudumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ingine ambayo inatusababisha tusiwe karibu na Mungu ni sorrow. Sorrow inaitwa aje? Huzuni. Huzuni. Bwana asifiwe. Sisi kama Wakristo hakuna watu wengine wanaopitia mabaya kama yale Wakristo wanapitia. Sorrow. Unaweza kuona ya kwamba Mkristo amepitia kuomboleza kwingi na hawezi akaongea atoe ile uchungu ambao uko ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I hope siwachoshi. Bwana asifiwe. Nasema hivi, kuomboleza. Sorrow, I think wacha nitumie jina ya Kiswahili kuomboleza. Ni huzuni, lakini wacha nitumie jina nzuri ambayo inatoa vizuri. Kuomboleza. Mkristo anaweza ishi maisha ya kuomboleza. Hataki usaidizi, hataki kutafuta Mungu. Unajua mambo mengine yanamalizwa kama niko karibu na Mungu sana, nitafute Mungu kwa bidii aniondolee uchungu ambao uko Katika moyo. Napenda kitabu cha 2 Corinthians, msomaji atatuangalizia hapo chapter 10, chapter 7 verse 10. Bwana asifiwe. Inatuonyesha the type of sorrow we should have. Na nasema ya kwamba sisi hizi vitu ambazo vyote ambavyo ninavyovitaja, tuseme kwa mfano sorrow, Mungu anaruhusu tuwe na sorrow, lakini ni sorrow ya aina gani ambayo unafaa uwe nayo kama mwana wa Mungu? Kuna ile sorrow ambayo utaona mtu ako nayo anaomboleza katika roho. Unajua hizi vitu zote ambazo nitataja hapa ni vitu ambavyo vinaweza kutumika kwa wema na kwa ubaya. Bwana asifiwe. Nikikubali Roho Mtakatifu anitumie, vinaweza kuwa ni vya wema, lakini nikiruhusu mgeni ambaye ni evil spirit achukue nafasi, vitakuwa ni vya ubaya. Bwana asifiwe. Mungu anaruhusu tuwe na sorrow, lakini godly sorrow ambayo ina produce godly results. Bwana asifiwe. Lakini tusipokuwa na godly sorrow, tukiwa na ya mashetani, ya evil spirit, ita produce evil results. Bwana asifiwe. Tusome na usome kwa sauti the book of 2 Corinthians.
2 Corinthians chapter 7 verse 10. For godly sorrow produces repentance, leading
Haya, nyamazia hapo hivyo. Nasema godly sorrows produces what? Repentance. Kwa hivyo there is godly sorrow. Ninapotafuta kuwa na godly sorrow, ninapoomboleza hii ya kiungu, itasababisha ni repent. Bwana asifiwe. Itanisababisha nijue makosa yangu. Kama nitakubali kuwa na godly sorrow, ita reflect what ambayo inafaa irepentiwe, si ndio? Lakini kama nitakuwa na earthly sorrow, nitakuwa na ya kunung'unika, ya kuona kila mtu ni mwenye dhambi, kila mtu amenikosea, kila mtu ni mbaya, ni mimi tu nakoseagwa tu kwa sababu niko na earthly sorrow. Aya, tuendelee Mama Pastor, Mama Elder Juma.
Okay. For godly sorrow produces repentance, leading to salvation, not to be regretted.
Aya, tunyamazie hapo hivyo. Tumesikia wapendwa, godly sorrow itasababisha mtu atubu. Aya, akitubu nini ingine itazaliwa? Wokovu. Bwana asifiwe. Alafu akishaokoka, unaona, ya kwanza nikiwa na godly sorrow, kwa sababu hatujakamilika. Bwana asifiwe. Hatujakamilika. Ninaweza kuwa mimi ni Mkristo na niko katika dhambi, lakini wakati natafuta Mungu nikiwa naomboleza, atasababisha nitubu. Bwana asifiwe. Nimeomboleza kwa hii dhambi zangu, nimetubu. Alafu ninapotubu napokea wokovu. Nikiokoka nini ingine inatendeka?
Leading to salvation, not to be regretted. But the sorrow of the world produces death.
Amen. Aya, sasa nikiokoka I will not regret. Sitajutia chochote kile. Bwana asifiwe. Sitaishi maisha ya kujutia. Lakini kama niko na ile huzuni ya kidunia, nitaishi maisha ya kujutia. Laiti ningeliumbwa nikiwa mweusi, laiti ningeliumbwa nikiwa Muamerika, laiti ningekuwa wapi, ningekuwa Mombasa, laiti ningekuwa mwanaume, laiti, unaona? So many regrets kwa sababu ya earthly sorrow. Laiti ningesoma niwe daktari, laiti ningekuwa, so many regrets. Lakini sasa hii worldly sorrow inasababisha kifo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninafaa niwe na sorrow, lakini nitofautishe. Je, the sorrow ambayo niko nayo, is it earthly sorrow or godly sorrow? Bwana asifiwe. Hebu uliza jirani yako, uko na unaombolezanga
Observe this very thing that you sorrowed in a godly manner, what diligence it produced in you, what caring of yourselves, what indignation, what fear, what vehement desire, what zeal, what dedication. In all things you proved yourselves to be clear in this matter.
Haya, na mimi naomba nisome kwa Kiswahili pia. Inauliza ya kwamba ni swali Apostle Paul alikuwa anauliza hivyo. Nisome in the book of 1 Corinthians chapter 7 verse. Ni kama swali mtume alikuwa anaongea anauliza hapo hivyo yale matokeo ambayo yanapatikana after. Mwenye ako na Kiswahili asome kabla sijafika hapo tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ako na Kiswahili anisomee mstari wa 11.
Corinthians 7:11 nasema, maana angalieni, kuhuzunishwa kuko huko kwa jinsi ya Mungu kulitenda bidii kama nini ndani yenu, naam, na kujitetea.
Amen. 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 Aya, Biblia inasema ya kwamba maana angalieni, kuhuzunishwa huko huko kwa jinsi ya Mungu kulileta bidii kama nini ndani yenu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ulipohuzunika ukaamua kumtafuta Mungu, haukumtafuta Mungu pasipo kutia bidii. Ulianza kuwahi asubuhi na mapema kutafuta uso wa Mungu. Na sasa ile bidii kuna kitu nayo ilizalisha katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ikaleta bidii kama nini ndani yenu. Haya, alafu na kujitenga. Aha. Kama nini ndani yenu, na kujitetea, si ndio? Kujitetea, si ndio? Na kujitetea. Unaona, ulipopata bidii, Mungu alipochochea bidii ndani yako kwa sababu ya kuumia kwako, ulikuja ukaanza kutetea haki yako. Bwana asifiwe. Ukajitetea, ukajitetea na ukaacha kujitetea wewe peke yako, ukatetea na wengine pia. Bwana asifiwe. Fulani amepitia hali ngumu, Mungu mkumbuke. Unaanza kutetea na wengine pia. Umeanza kutetea na mji wako, umeanza kutetea na taifa lako. Kwa sababu ya nini? Huzuni. Bwana asifiwe. Yaani huzuni imezaa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ile bidii imesababisha ukumbuke kuna kutetea na wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tukiendelea inasema ya kwamba ingine inasema ya kwamba naam na kujitetea, naam na kukasirika namna gani? Kukasirika na yule mwovu, si kukasirika na anybody else. Lakini sisi tunashukuanga kukasirika, unikasirikie Elisha, nikasirikie fulani. Unaona, tunachukua sasa kinyume na neno la Mungu. Lakini neno la Mungu linasema ukasirike na ile huzuni ya duniani. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inataka uikasirikie, si ukasirikie huzuni ya kiungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, na inaendelea kusema ya kwamba na hofu, na shauku, na kujitahidi, na kisasi. Kwa kila njia mmejionyesha wenye kuwa safi katika jambo hilo. Bwana asifiwe. Kwa haya mambo yote ambayo mtume alinakili mahali hapo, yani tumetia bidii kwa sababu yamechochewa kwa sababu ya godly sorrow. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya hofu ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko salama? Haya. Pointi nyingine ambayo ningependa tuangalie ni uchungu. Zinafanana zote, uchungu. Bwana asifiwe. Hakuna watu wengine walio na uchungu kama Wakristo. Bwana asifiwe. Hakuna wengine wameweka vitu kwa mioyo kama Wakristo. Tumejaza uchungu kwa moyo.
Na pain, eh? Unaona, wakati niko na pain sijakuwa na roho wa kusamehe. Bwana asifiwe. Kama niko na uchungu sijasamehe, lakini nikiachana na uchungu nitakuwa na ile wepesi wa kusamehe. Bwana asifiwe. Ukifika Job usome.
Inasema, the wicked man liveth with pain all his days, and the number of years is hidden from the oppressor.
Ehe. Nasema ya kwamba the wicked man anaishi na uchungu all his days, na oppressor hawezi akamruhusu ajue kuhesabu siku zake. The oppressor ambaye ni huo pain hata mruhusu ajue ya kwamba ako na limited days katika hii dunia. Unaona, huyu mtu ambaye ako na uchungu, sasa Biblia inambadilisha, anasema ya kwamba he is wicked, yaani ni mtu ambaye ni muovu. Mungu anaona yule mtu ambaye amehaba uchungu ndani yake ni kana kwamba ni mtu muovu. Bwana asifiwe. Na oppressor ni uchungu. In that case, oppressor ni pain. Huyo mwenye anamuoppress hataki ajue ya kwamba kuna wakati wa kujutia, kuna wakati wa kutubu, kuna wakati wa kugeuka. Hataki afahamu hiyo. Anataka tu endelee kumuoppress, kumfinyilia, aendelee na uchungu na uchungu na uchungu. Sasa siku zinaanza, mwaka unaanza, unaisha, uchungu bado uko ndani ya moyo wa mwanadamu wa Mkristo. Mwaka mwingine unakuja, bado uchungu uko ndani ya moyo wangu. Yaani Sister Linda, bado sitakusalimia kwa sababu ulinikosea 2020 ama 1981. Nilikukosea 1981 na sasa bado niko na uchungu.
Nilikuwa naomba niambie basi alafu video itoke.
Sasa oppressor hata kuruhusu ujue ya kwamba days are running.
Alafu
Bwana asifiwe. Na bado ile mzigo inaendelea. Yaani nikikugusa leo Sister Linda, kidole inachipuka na utanikumbusha ulinikosea miaka mingapi? 20 years ago. Unaona? Yaani na oppressor hakuruhusu uelewe ya kwamba tunafaa tuwe tumeenda, tunafaa tuwe wakati wa revival, ama tunafaa tuwe tunapokea rapture ya Yesu, Bwana ya church. Bwana asifiwe. Sasa tunaendelea kugandamizwa na yule oppressor.
unaona vile unaenda unaenda na hiyo nini, unaona vile unaenda pole pole tu vile anaenda, sawa.
Bwana asifiwe. Usipokuwa makini, huyu adui wa uchungu anaweza kukusababisha ujipate duniani.
Alafu nini ikiisha,
Bwana asifiwe. Na mimi niliketi nikajua, na bado na deal nao, si eti niko nimekamilika, bado nina deal na pain.
akimaliza kuhubiri unafinya finish, sawa.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe church. Bado Sister Dorothy, I'm dealing with pain.
Alafu nini bundle ikiisha utaniambia, sawa.
Na sitaki kiniondoe katika pendo la Mungu. Bado ninahakikisha ya kwamba kama uchungu ni oppressor, I should oppress pain.
Utaniambia alafu nitakuja, alafu
Si pain ni oppress.
sawa.
Bwana asifiwe. Si pain iendelee kunigandamiza.
Bundle ikiisha tu hivi, press tu hiyo press finish, sawa, alafu niletee, sawa.
Bado ninaigandamiza, naikanyaga chini ya miguu yangu. Najua ya kwamba nitakuwa victorious. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, jambo ingine ambayo ningependa tuongee kuhusu ni ulimi. Si tunajua ulimi ambao uko nao. Kila kuna mtu ana ulimi hapa hivi? Sisi wote tuko na ulimi, si ndio? Si kila mtu ako na ulimi? Tongue. Tongue. Tongue Mungu aliiumba ikiwa an object of what? Ni tool ya kuleta ufanisi katika maisha yako na maisha yangu. Kupitia kwa our tongue we can decree things. Bwana asifiwe. Mungu alitupatia ulimi tuweze kudecree victory, to decree ushindi, to decree uponyaji. Tulipewa ulimi kama object ya kuleta mafanikio katika maisha yetu. Lakini adui ametumia the tongue as an object of oppression, ya kugandamiza Wakristo, ya kuondoka katika njia za kiungu. Na wakati mwingi tunajipata ya kwamba ulimi ambao ulifaa uwe ni silaha ya kutuokoa na kutunasua katika mikono ya adui, hiyo hiyo ulimi ndio tunatumia kuleta mabaya katikati yetu kama familia. Bwana asifiwe. We are family of Kristo. Hiyo ulimi ndio tunatumia kushindana na wengine hapa hivi in our family na outside the family. Bwana asifiwe.
Uponyaji. Si unaona? Ninaamrisha kama kuna kitu ambao haukuwa nacho upate. Unaona wengi wanatoa ushuhuda ya kwamba ni kweli sikuwa na shamba, nilipoombewa nilipata shamba. Unaona, ulimi ulikuwa umepewa nguvu ya uumbaji na nguvu ya kukiri. Na tunaona in the book of Jeremiah chapter 1, Mungu aliambia Jeremiah ya kwamba utang'oa, utabomoa, utapanda na utafanya nini? Hayo mambo yote. Jeremiah was to use his tongue to uproot, to build, to create. Yani angetumia ulimi wake. Bwana asifiwe. Na huo ulimi ndio sisi kama Wakristo wakati mwingi nimejisahau nikautumia visivyofaa. Najua ya kwamba pia wewe unajua hivyo, even you unaweza kuwa unatumia ulimi wako visivyofaa. Na hivyo imekuwa tamaa ya adui kuhakikisha ya kwamba ametutenganisha kupitia kwa vinywa vyetu. Bwana asifiwe. Wakati mwingi tumekosana, wakati mwingi tumesengenyana, wakati mwingi tumefanya mambo mengi kupitia kwa ndimi zetu, na tumesababisha Roho wa Mungu aondoke katikati yetu. Tukabaki tu ni sisi na nguvu zetu. Bwana asifiwe. Je, wewe kama Mkristo unatumianga ulimi wako kwa njia gani? Biblia inasema in the book of James ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini ningependa kabla hatujasoma hapo hiyo hiyo the book of James, Sister Linda, tusome James, the book of James 3 verse 6. Biblia inasema ya kwamba hapo kabla hujafika hapo 6, hiyo nasema tu utatusomea verse 6 Sister Linda. Inasema ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini mambo yake ni makubwa. Unaweza kuwakisha moto mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ulimi unaweza fanya maajabu mabaya katikati ya wapendwa vile tulivyo hapa hivi. Lakini Mungu anataka kuanzia leo to tame our tongues. Tuombe Mungu alete deliverance katika ndimi zetu. Ulimi unaweza kukombolewa. Unaona vile tunakujanga kuomba deliverance hapa. Nikipurpose mimi Sister Linda, what I believe. Nikiamua niombe, nianze kufunga na kuomba kwa ajili ya ulimi wangu ukombolewe. It is possible, very possible. Ulimi unaweza kukombolewa na uwe na anointing ya kufanya yaliyo mema. Umefika mahali hapo? Bwana asifiwe. Ulimi unaweza fanya nini? Kombolewa. Tunataka tutafute deliverance ya ndimi zetu. Bwana asifiwe. Aya, soma hapo Sister Linda 5 and 6.
Chapter 3, verses 6 and 7. And the tongue is a fire, a world of iniquity. The tongue is so set among our members that it defiles the whole body and sets on fire the course of nature, and it's set on fire by hell.
Aya, tumesikia hiyo vile amesoma. Tumeipata hiyo vile amesoma. Yaani inaweza sababisha moto kwa ulimwengu wote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu yetu tuanze kutafuta ukombozi wa ndimi zetu. Bwana asifiwe. Na Mungu si mdhalimu. Mungu ukijua ya kwamba ukiwa na mawazo ambayo niko nayo ya kwamba a tongue can be delivered, na ikikombolewa inaweza tumika kwa kazi ya Mungu tena kubwa sana. Unaweza kuwa na decree thing ina happen kwa sababu ulimi wangu umekombolewa. Ulimi wangu haubebi dhambi. Ulimi wangu si ofisi ya shetani tena. Kwa sababu naamini wakati tunatenda dhambi kuna mahali shetani anakujaga anaweka ofisi yake mahali pale. Kiungo chochote kile ambacho shetani anatumia kusababisha utende dhambi, hapo kuna ofisi ya shetani. Bwana asifiwe. Kama ni usherati, shetani ameweka ofisi yake hapo. Kama ni usengenyi, shetani ameweka ofisi yake hapo. Na kama nitaamua Mungu anikomboe, Bwana
Wa Mungu.